Lakini si umeamua mwenyewe. Kwani kuna mtu amekukataa?
Nilikuwa nimeamua kukaa single lakini for now nataka bwana.
Bwana.
Nazeeka isei.
Ya jambo. Kati ya mimi na wewe nani mweupe?
Eh?
Nani kati ya mimi na wewe? Nani mweupe?
Sote.
Ah, tumepigwa na favor ya jua.
Eh.
Yeah, what's up everyone? It's your boy Man_T in the building again.
Kala zote ziko same.
Ziko same, sio?
Eh.
Yeah, so guys manze, it's been a good day for me and my friend hapa hivi anaitwa Evans. Huyu ndo mlimuona kwa ile the previous vlog. Alinitengezeaga sugarcane juice. If you haven't watched that, please make sure go watch, then don't forget to subscribe to the channel. Ama vipi?
Mm.
Yeah, so right now guys manze naenda kuvisit one of my best friend. Ameniambia ski poa, so nimedecide tu, nimeona juu niko na time. Let me go nimcheki ama vipi?
Eh, kabisa.
Alafu we have some small gift hapa hivi kidogo, eti gift. We have something small for her. Tunampelekea. Na sijui kama tutampata juu sijamwambia kama anakuja.
Mm.
Anaitwa HM Bala manze. Pale TikTok ukienda ukiandika HM Bala manze utampata pale. Anajiita sijui HM Bala, alafu there is something hapo hivyo Mekatilili wa Menza. Mekatilili wa Menza. Manze na tuko Lamu, usione tuko mashambani. Hii ni place nyingine huko ndani ndani tu.
Eh.
Imejificha ficha. As you can see.
Na hii place inaitwaje?
Ha?
Heri watambue kabisa place gani.
Ah, sikiza, unajua mimi huku sipajui vizuri, si ndio?
Eh. Eh.
Sawa, mimi sipajui vizuri.
Wacheni uongo.
Sikiza, mimi hapa pale sipajui fiti. Najua tu penye anakaa. Only that.
Eh.
Yeah, so guys, manze acha tumtembelee.
Okay.
Alafu nilikuwa nafikiria tukampige prank but
Mm.
hatujui iko serious aje. Maybe ni mgonjwa sana, unajua hataki mfanyia mtu prank wakati ni mgonjwa.
Eh.
You never know. Maybe yeye mwenyewe hata ifeel, lakini nataka nimpate siku ako like ako check, kuna line hapo chini. Imetumika.
Mm.
Haijata karuza. So hiyo juu unaweza ukaregister.
Mm.
Hebu muonyeshe hapo. Umeokota. Haijagaruzwa pin, hebu muonyeshe kwenye. Haijagaruzwa anything. Iko still new lakini anaweza akaisajili tu. Yeah, so nilikuwa nasema nilikuwa nataka nimfanyie prank lakini ni mgonjwa sasa. Sioni. Sasa tu tumwache manze. Maybe ako ile ugonjwa iko imemshika sana. By the way pia ameenda hospitali. Ameniambia jana alikuwa hospitali. Sasa nini Evans?
Mm.
Tukirudi anatengeza juice ya miwa.
Eh.
How much?
Hawa kuna 60 na 120. Sijui Eh.
60 na 120. Ile yenye ulinitilia juzi ilikuwa ya 60, si ndio?
Eh.
Manze niliwaambia if you want fresh sugarcane juice you just go there manze. Iko wapi? Ni location ni wapi?
Upande wa Msina pale.
Blue Sina, Lamu Blue Sina pale vile.
Eh.
Wape direction, wewe ndo mwenye unauza sio mimi.
Directions ni pale kutoka tupita tuseme Milano na ndani hivi.
Kutoka Milano na ndani.
Eh, na ndani.
Yeah, so manze ukifika hapo hivyo ukimuona huyu jamaa amevaa hiyo shati, ukiona hiyo sura.
Eh, ukiona sura tujua ni huyo huyo.
You just go ni yeye, you just go support.
Eh, sura hazipotei.
You just go support manze. Na we have tuko almost kufika, so acha tumuone kama yuko.
Mm.
Tumgotee alafu tutabonga naye. Yeah, so just in a minute I'll connect with you in a bit.
Kwa hiyo huwa anatoka huku mpaka kule.
Ah, uko juu.
Eh, anatoka huku mpaka kule.
Ulimwona wapi wewe?
Si ni yule ambaye anauza pale dukani kwa kamuulizia.
Ah, wewe utamuona naye sio wewe.
Eh. Oh.
Eti
Nilikuwa nadhani ni yule.
Ashafika so. Anana. Ataniona na huko. Hi.
Hi.
Mambo.
Poa. Kwanza unajua hapo kwa Picha umetoka mtu tofauti, nilikuwa nashangaa ni nani huyu jamani.
Uko aje? Ni mzungu ama nimechomeka?
Sijui ni albino.
Najua nijue ninatukimbiza.
Nasema ni nani huyu?
Acha tukaribie ndani. Hi.
Karibu.
Yo.
Thank Nini?
Maskini.
Mimi si maskini.
Kwa sikiza. Eti mimi si maskini. Sasa tuambie.
Mimi si maskini.
How is everything manze? Unajua umenishtua, umeniambia unaumwa.
Wallahi naumwa wewe. Jana nimeenda hospitali ujue.
Aha.
Naumwa. Ukiniona hata sijaenda kazini.
Si ulisema job uko peke yako?
Hiyo ni kunoma.
Manze nimeona nje nikusalimie.
Asante.
Aha. Umepika nini?
Sijapika.
Ama wewe unasemaga wewe ukuli.
Sijapika. Lakini
So guys, tuko kwa HM Bala mwenyewe. The girl in the building. TikTok, you just go search HM Bala. Utaona mambo yake pale. Wewe waambie wewe ni Mgiriama wapi? Unajua hawajui.
Wewe una record ama unajaribu?
Waambie wewe ni wapi, waambie.
Mimi kwani wanauliza mimi ni Mgiriama wapi?
Wewe ni wapi, waambie kwenu. Usilete mambo yako.
Kwetu. Kwetu mimi ni Watamu.
Watamu. Wewe unasema kwenu Malindi wewe.
Mimi si mtu wa Malindi wetu.
Watamu, sio? Haya, sawa.
Mimi mtu wa Watamu.
Quick recovery, madam.
Mnaona watu wa Watamu wenye ni warembo.
My best friend. Hem, simama kuone basi.
Watu wa Watamu wenye ni warembo. Hebu wewe nawe. Wacha kunitatiza.
Ah, sikutatizi lakini uko poa, si ndio?
Niko poa. Bado kidogo lakini nashukuru.
Sawa madam. Bado kidogo atapona. Kesho nitakuja kumsalimia tena.
Leo tu, kesho nitakuwa niko sawa.
Unajuaje?
Sinajua.
Unajua kuna wengine wanasema kesho niko sawa alafu kesho anakufa.
Shetani ananijaribu. Shetani ananijaribu lakini haniwezi. Haniwezi.
Sasa unafanya ulikuwa unafanya nini kwanza?
Ngoja nimelala.
Umelala?
Ngoja nimelala, sikia mlango kama na mtu.
Ukilala unazidi, unajua ukilala unazidi kuumwa.
Sasa niende wapi?
Si unatembea.
Niende wapi?
Unapata mavitamin huko nje, jua ni nini.
Sasa jua ni kali wewe.
Sawa. Waambie bye bye.
Asante kwa kuja kuniangalia.
Kuna viewers wangu hapa.
Ndio.
Wametuma kitu. Wametuma kitu. Kuna viewers ametuma kitu akasema, hiyo best yako mpelekee something small.
Umemwambia?
Unajua anawaambiaga daily.
Muongo.
Alafu jana Petlizi je nilienda nje.
Sikuenda, sikuweza.
Ni mimi nilipita sikuenda kuingia. Unajua wewe ndo unaweza ukaniharibu wewe.
Promise alikuwa hapo.
Alikuwa Pet Liz in.
Jana nilikuwa tu online nimeingia kwa live ya Kelly.
Wallahi. Kila naingia live.
Kwa pale anaingia live jana. Lakini Promise alikuwa, mimi nikasema siwezi leo.
Kilishika nakwambia.
Hata si ilishika.
Mimi nilipita saa 6. Nilipita saa 6 kulikuwa hakuna, nikapata safari ni nini tukaongea pale lakini hamna kitu.
Lakini najua sana sana huwa ni leo. Saturday kuamkia Sunday.
Saturday. Usiende jamani.
Siendi.
Usiende tafadhali.
Mimi siendi nakwambia.
Nikikuona kule na kwa line nakupeleka nyumbani. Walai nakupeleka nyumbani.
Nilicheka. Eti Mati uende nyumbani tena, sema wewe siendi.
Angalia, sikiza Evans. Yaani mtu mmekutana mahali, si ndio? Alafu mimi nilikuwa nataka kwenda zangu nyumbani. Yeye akaniambia fanyaje? Usiende. Mimi nikarudi zangu. Wewe wacha kishike sasa mpaka asubuhi. Sikuenda.
Namwambia huko nyumbani vipi? Sema nenda nyumbani, sema HM sitaenda.
Simu yako. Unapigiwa na bibi wako.
Na flash huyo na.
Husband.
Husband mgani? Mimi niko single, mwenye anataka mke niko hapa.
Uko?
Niko single.
Miaka mingapi sasa hii?
Ya, miaka 5. Niko single. Mwenye anataka mke niko hapa.
Mke. Si boyfriend. Si dating.
Sitaki dating. Nataka kuolewa mimi. Maisha ya upweke yamenichosha.
Aya, acha tuulize swali. Lakini wako na wako jahazi, si ndio?
Mimi sina.
Wako jahazi.
Sina. Ningekuwa na kwa jahazi ningekuwa nishakutambulisha kitambo. Lakini sina. Wallahi.
Lakini si umeamua mwenyewe. Kwani kuna mtu amekukataa?
Nilikuwa nimeamua kukaa single lakini for now nataka bwana.
Bwana.
Nazeeka isei.
Ama tukupatie huyu hapa rafiki yangu.
Yeah, huyo hapana. Huyo hapana. Anakaa mpole sana, tutasumbuana.
Anakambole utampiga.
Tutasumbuana. Nitamsumbua hata sikusumbuana.
Itakuwa ni vita.
Walai atakupiga, mimi nakwambia, mimi namjua huyu atakupiga.
Eh, muke mume.
Sipigi mtu.
Unajua ile nyimbo anapenda mishangazi kazi utauawa mama.
Eh.
Sipigi mtu, anakudanganya huyo. Sipigi mtu.
Eh, eh.
Lakini acha nikwambie kitu moja na huyu hapa, sawa?
Na mimi
Mm.
Huyu hapa mazee ni hard working kitu cha kwanza, sawa?
Mm.
Alafu ni mtu anadharau.
Eh.
niko na dharau.
Umeona? Hana dharau.
Oh.
Sawa.
Oh.
Yaani hard working hapa usiulize hapa.
Mm.
Alafu kama wewe unapenda mtu wa content, content ni back to back.
Eh.
Unaona? By then unafaa upate mtu mwenye sikiza.
Hata hapa nilikuwa
Unafaa upate mtu mwenye yaani mwenye like pia anafanya content creation kama wewe.
Unafanya?
Haya hajafanya lakini unaweza mfundisha.
Ah ah. Huyo anakaa yuko shy. Sura yake inakaa yani ana yuko shy shy hivi.
Ehe.
Eh.
Sasa unataka mtu anakaa vipi?
Nataka mtu ambaye nikimwambia tufanye content tunafanya.
Na sasa hii unahitaji cameraman si.
Sahi tayari.
Eh?
Sahi tayari nilikuwa nafikiria niende nikafanye content kule mashambani.
Wapi? Huwezi fanya content na mimi kwa hivyo.
Wewe si tumefanya ma content kibao.
Ziko lakini sasa hii ni ya mimi na wewe tena.
Gani hiyo?
Kwa nyumba huyu hapa aende.
Aende wapi?
Si zake.
Sasa nani atakuwa cameraman? Yeye akienda ambaye atakuwa cameraman ni nani?
Wenyewe kwa wenyewe.
Ah.
Mtaeka juu hivyo.
Guys, tunataka tubaki hapa tufanye content, mnasemaje?
Hapana, sitaki content ya watu wawili.
Ah, si ndio nzuri hiyo.
Ah, ah.
Hamsumbuani, hakuna giza.
Eh, mnaeka mahali vyatoka ina mface ile simu tu hapo.
Yaani tunaiseti kama hapa hivi.
Sasa mimi nataka kama kwa mfano nimetoka huku iwe inaniona nikirudi huku. Sasa ukiweka mahali vile itakuwa haiwezi move.
Eh.
Eh. Unanielewa?
Eh.
Sasa kuna nyingine nataka nikuonyeshe, nataka tufanye mimi na wewe.
Yule ustadi wa usiku ile siku ile yuko wapi?
Yuko. Yuko by the way, utakutana naye mchana.
Mpigie simu Kinyanjui mwambie aje tufanye content.
Sahi. Sasa mimi nataka kwenda zangu, nimechoka.
Nenda. Nenda.
Kulala.
Umechoka umefanya kazi gani?
Nenda kulala mimi.
Alafu unaingia kazini saa ngapi?
Mimi saa 9 huko afu asubuhi pia. By the way kuna kitu, kuna business nyingine nataka nianzishe pia.
Gani? Eh, siku hizi umekuja na maplani we.
Yangu. Kuna nyingine tu. Yaani nimefikiria, nimeona ikifanywa sana Mombasa. Sasa nataka nilete huko Lamu. Unaona kama sasa hii Lamu.
Mm.
Lamu kitambo kulikuwa kuna delivery, si ndio? Sasa hii ziko.
Mm.
Unaona? Sasa Lamu sasa ina upgrade, unaona? Ina grow.
Mm.
Sasa ukiwachwa nyuma shida yako. Ora unafanya
Sasa unataka kufanya niambie mimi nikufanyia advert.
mimi sitaki advert yangu hii hapa.
Sasa nataka kufanya advert hiyo kazi yenye unataka kufungua.
Ah, lakini uzuri ni kama ameshaanzisha. Ndipo unaweza.
Like hata leo, hata vile leo nimeamka nimechelewa.
Lakini ungekuwa
Lakini nitakwambia. Unaona? Unajua kuna mtu alinipatia kazi, unaona?
Mm.
Alinipatia kazi, aliniambia nataka unitafutie kitu fulani. Very smart, clean na ikwe. Akanipatia na vitu zenye yeye anataka, yani kitu inakaa. Mimi nakwambia nilizunguka. Nilizunguka nikitafuta, nikija kupata ilikuwa shida. But thank God nilipata kichele, unaona? Wewe unaweza fikiria ni kazi gani?
eh, sasa mimi hata sijui ndugu yangu. Kwa hivyo unafungua lini?
Si hata nitakwambia tu usimind. Siko hapo. Sawa.
Haya, ukifungua niambie.
Nikijifungua wewe nimekuona ati nikijifungua guys you.
Ukifungua. Ukifungua niambie ndio nije nikupromote.
Lakini mara kwanza umesema ukijifungua niambie.
Hapana.
Ni hivyo, huyu ndo alivyo huyu.
Umesikia nikisema hivyo?
Atafaa tukosane. Tukiishi na huyu mimi kati ya mimi na huyu naye atapiga mwenzake.
Eh.
Wewe utanipiga.
Siwezi kupiga, siwezi kupiga naye je.
Eh. Eh.
Wewe utanipiga wewe. Ah, manti wewe hapana.
Eh?
Utanipiga.
Sawa bwana.
Mbona hujavaa kofia ya minti leo?
Ya mizi iko nyumbani.
Kwa nini hujaivaa? Sijakuona ukiivaa.
Nitaivaa kesho.
Lini?
Ukuje nayo.
Nitakuja naye Petlis.
Mimi saa hii siendi Petlizi.
Mbona uendi?
Mpaka nipone ndugu yangu. Saa hizi.
Sasa una muda gani unaumwa?
Leo ni siku ya tatu.
He. Habibi pia naye alishikwa na inaitwaje ile?
Leo ni siku ya tatu.
Ni inaitwaje? Homa ya dengue ama ni gani? Ni hiyo. Wewe pia umeshikwa na hiyo?
Mimi yangu si dengue.
Ni nini?
Mimi ni
Umeenda hospitali si ndio uliniambia?
Mimi ni homa tu ya mafua yamekuja makali. Lakini sina dengue.
Lini unaenda kazi sasa umechukua leave?
Monday.
Monday. Si mbali, si kesho kutwa tu tayari.
Nitakuwa nimepona. Sababu ni saa hii nasikia afueni kidogo, si kama juzi na jana.
Sawa basi. Sasa unampigia Kinyanjui, mpigie basi.
Sasa umesema naenda kulala.
Akuje tufanye content. Mimi siendi, niko na utani. Mpigie sasa hivi. Kama atakuja.
Napigia simu amelala lala, akampigia Reka, wote wamelala, sijui wamekesha wapi hamna. Reka mama. Wewe unaona kuzuri ni hapa ama ni kule shamba?
Kwako. Kuzuri ni kwako si?
Unajua hapa content gani hapa?
Sasa sikiza. Fanyaje? Wewe muite akuje, alafu tutaangalia tunafanya content wapi. Wewe muulize tu kama ako available, alafu tutajua kama atakuwa yuko available.
Takitia remote hapo baba. Takitia remote.
Washa TV mwanzo, washa. Washa.
Famau na yeye amepiga. Alikuwa ni Famau mwenye na flash. Mbona umenitext hi uko home hata
Ndio nilikuwa nataka sitaki nikuje nikukose.
sina habari.
Na madera yako ya kulala. Kuna video moja nilikuwa nataka nifanye na mimi na wewe lakini naona utakataa.
Yaani Famau.
Nitakuonyesha.
Mambo. Niachem.
Yes, big boys tumechill.
Niachem.
Zombie.
Mazombi wawili.
Sasa saa ngapi tunapigia simu kila mtu amelala, lakini simu imepokea.
Mazombi wawili. Angalia kule nje tulikuwa tunapata favor ya jua. Angalia sasa. Hapa sasa ndo utajua rangi ya mtu asili.
Simekwambia kali the same.
Kala lakini mimi nimekuzidi. Wewe unaweza jichubua. Cheki mimi angalia cheki. Full compact mbaya.
Sasa leo
Kwa hiyo mimi nitakuwa na kujichugua.
sasa mnakita mnamaliza na
Je, angalia kati ya mimi naona ni mweusi.
Eh?
maruerue.
Cheki.
Ni vile uko karibu na kioo.
Si karibu aeka kwako sasa.
Saa 8 mnaenda
Cheki.
Si unaona sasa.
lata
Hakuna.
Sikwambia zinafanana rangi. Eh?
mwenda saa 10. Kwa hiyo saa 8.
Lakini wewe ni mweusi sana mwanangu.
Eh?
Kwa hiyo tufanye saa 8.
Wewe umeshinda mkaa, cheki.
Ah, wewe.
Cheki, mimi hapa peke yake ndo niko mkaa mkaa.
Sasa kwa sababu umempigia Reka pia na yeye kama alikuwa amelala.
Sasa kama nasema mimi mweusi, wale waliopita pale paka kuonyesha.
Kai kai niko mweusi mwanangu da.
Eh? Eh, bwana.
Na basi mkiamkia
Wewe acha. Ukisema
Yaani ni mweusi mpaka unajua kabisa huyu simfiki.
basi mwambie tunaenda wapi?
yaani ule ukimfukuza kwenye giza sasa unakuwa unakimbizana na giza.
Wala ukufika kwenye giza alafu akutolee meno.
Ah ah.
Meno yangu yako white sasa hivi. Nilikuwa nakunywa ile maji ya chumvi.
Mm.
Meno akaanza kutania.
Hao wamelala hao.
Meno akaanza kutania. Mimi nilimwambia vile ulisema.
Akanitext mwenyewe na kuambia
Mimi nilimwambia HM amekupatia kazi ufanye bala umtumie video yake ukakataa.
video ya dakika 2.
Video dakika 2 unachukua nayo masiku.
Video ya dakika 2. Sasa unajua mtu kama kitu huwezi, kama wewe venye nilikwambia ukasema mimi siwezi.
Yaani nyeri useme uwezi tayari kuliko.
Lakini akaniambia sawa, kesho nitaipata, akaniambia kesho utaipata. Alafu ndio sikuipata sasa. Unaona? Haya. Nikakaa nikamtext nikamwambia hizo video za watu unajua wenyewe ile ni kazi ya mtu. Mwenyewe anataka kufanya advert apate wateja, wewe unakaa nayo si vizuri. Ah, pole nilikuwa nimechelewa lakini by leo nitakutumia inshallah. Akamwambia sawa. Yesu kwa kanyamaza na mimi nikamnyamazia. Nikamnyamazia mpaka pale nilipokupigia sasa ndo akaniambia niko na hela zako, nikamwambia wewe sasa sitaki story zake ameniudhi.
Mimi nilimwambia. Pasi wewe uoni wewe.
Tunipigia pasi.
Nimekupigia pasi nyingine kali wewe.
Pasi kaka, pasi gani?
Nimekupigia pasi wewe hujaona.
Mm. Ndio mbona mimi sikuona.
Sasa wewe nimesema huyu si amesema ako single ona. Oh, vipi?
Amesema tuna vipi? Na huko. Yeah, so guys, tunaenda kumchotea maji, amesema hana maji ya kunywa. Acha tuende tukamsaidie tu. She's sick. So unajua tena, mbona hapa ngoma inatoka vizuri. Got it. Yeah guys, acha tukamchotea maji then we will see what's going on. Asante.
Tumetoka kuchota maji.
Tumetoka kuchota maji. 20 shillings only. Hiyo ni ngapi USDs? Alright guys, so we have just left manze.
Ndo kutoka.
Tumekaa na yeye pale tukapiga piga naye ma story. She feels better. Si kama pale mwanzo. Thank you for always tuning in. Right guys. Ama vipi? We are heading back home, si ndio?
Back home.
Manze, alafu mkiwa na marafiki zenu manze, kama hawasikii poa, make sure unawatembelea. You never know manze, si ndio? Mtu anakuwa mgonjwa alafu unampigia tu simu. Aya, hiyo haifai. Wewe tu mvisit, mtembelee. Just go check her or him. Ama vipi? We just go visit manze. And that's it. So I think we're gonna end this video here. Like and sub.